Naitwa Elisha, mimi ni mkazi hapa Laela. Mimi kero yangu ni moja tu, nenda moja kwa moja kuhusiana na swala la afya, huduma ya afya. Nimewahi kumsikia mbunge anaongea kuhusu na katibu hapa ametoka kuongea kwamba kuna kituo cha afya kinajengwa ambacho washafanya ukaguzi. Ila mimi ushauri wangu ulikuwa ni mmoja tu. Unajua kituo cha afya kilichopo hapa ni kwamba watu wengi wanakufa sana sana wajawazito. Mimi rafiki yangu amempoteza mke wake na mtoto, amempata mtoto, mke wake amekufa hapa hii hospitali. Hakuna huduma za afya, huduma za afya ni mbovu sana. Sasa wakati tunasubiria kituo cha afya kinajengwa, watu waendelee kufa, wakati tunasubiria kituo cha afya, hapana jamani. Tuleteni huduma bora hapa hapa, tuleteni wataalamu, tuleteni vifaa, tuleteni dawa hapa hapa. Hata tunaendelea kusubiria nini? Kituo kinajengwa. Kwamba sisi tunasubiria watu wafe mpaka lini sasa? Mimi naamini serikali yetu ni sikivu, tuleteni tu huduma za afya nzuri hapa hapa, akatue mwaka mmoja miaka miwili tunaendelea hivyo tu.
Haya, subiri kidogo, kaa hapo hapo. Tunataka kutatua tatizo, si ndio? Haya, kuna shida gani kwenye huduma za afya? Nini shida?
Cha kwanza, ukienda pale hospitalini unakutana unakuta daktari ni mlevi, amekunywa pombe. Kuna daktari fulani yuko pale mlevi kabisa. Huduma za afya wanakujibu vibaya pale. Huduma za hakuna madawa, hakuna vipimo vizuri.
Mheshimiwa diwani, sogea hapa.
Hakuna madawa, hakuna vipimo vizuri, hakuna yani huduma za afya kifupi hakuna.
Sogea hapa.
Yani mimi nikiumwa siwezi kwenda pale. Najua naweza nikapoteza maisha yangu. Yaani pale hamna huduma ya afya nzuri. Kwa kama ndio kusubiria tu, tuleteni tu huduma za afya jamani, hivyo tu hizi.
Laela wewe. Angoja.
Na mimi niwe muwazi kwamba ziko changamoto, amesema sio mnafiki, ziko changamoto, viko vifo vinatokea vya mama na vya kina mama wajawazito, aidha mama au mtoto au wote kwa wakati mmoja. Lakini mimi niwashukuru viongozi wangu wa halmashauri wakiongozwa na viongozi wa chama, hata sisi tunalijua ziko jitihada tumeendelea kufanya kama viongozi, yako mabadiliko yamefanyika. Lakini jambo la pili, amezungumza ishu ya ulevi. Ni kweli wapo wahudumu wetu wanaweza wakawa wanakunywa kupita kiasi. Ndio,
Mimi ninachotaka kujua ndio tuhuma hizi ni za kweli? Ndio swali langu.
ndio, ndio, ni za kweli.
Ni za kweli.
Ndio,
Wewe kama mheshimiwa diwani, wewe umewahi kuzishughulikia kwa namna yote?
ndio, tumeshughulika nazo.
Umewahi eh?
Ndio, na mwenyekiti wa halmashauri nafikiri atakuwa na
Na zina muda gani hizi changamoto zina muda gani?
ni za muda mrefu.
Zina muda mrefu.
Ndio,
Na ziko vile vile bado utatuzi haujakamilika.
yako mabadiliko, tunaona improvement ziko zinaendelea kupungua.
Yapo. Aha.
Kituo cha afya Laela. Ndugu Mneki, ni kweli kwamba Laela ni mji mdogo unakuwa, lakini serikali imesharidhia kujenga kituo cha afya hapa chenye hadhi ya hospitali ya wilaya, na muda wowote fedha zitakuja
Maana ipo katika bajeti ya 24 25 au
24 25, lakini huenda tukapata fedha ambazo ni nje ya bajeti kuleta hapa kituo cha afya ambacho kina hadhi ya hospitali ya wilaya.
oh, kwa hiyo
Kwa hiyo huenda tukaihamisha ile hospitali ya Mtowisa tukaileta hapa, na eneo limeshapatikana.
aha. Laela hoye. Asante.